Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV. Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, hurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Mtazamaji, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment pia, ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu. Leo na kusogezea historia fupi ya aliyekuwa mufti wa Tanzania, lakini alikuwa ni mmoja kati ya wanazuoni waliopambania uhuru wa Tanganyika. Sheikh Hassan bin Amir alikuwa ni mwanaharakati na mwanazuoni aliyeshiriki katika kupigania uhuru wa Tanganyika katika miaka ya 1950. Vilevile alikuwa ni mufti wa Tanzania. Sheikh Hassan bin Amir amezaliwa mkoa wa Kusini Unguja katika kijiji cha Mtengani Makunduchi. Sheikh Hassan alianza masomo yake ya Quran hapo kwao Mtengani, ambapo hakudumu kipindi kirefu na kuhamia Dunga, ambapo nako huko alikuwa akisoma chuoni. Baada ya hapo akaelekea Upenja, ambapo alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi waliokuwa wakimudu fani ya tajwidi. Sheikh Hassan bin Amir alianza na kazi ya kusomesha kabla ya kujiunga na mahakama ya kadhi, na alipokuwa akisomesha aliweka madrasa yake hapo mtaa wa Misufini. Madrasa hiyo ilikuwa ikijulikana kwa jina la Madrasa El Shiraz. Watu wengi walinufaika na madrasa hiyo, ingawa kwanza ilikuwa na wanafunzi wengi kutoka sehemu za kwao Makunduchi, lakini kipindi kisichokuwa kirefu wanafunzi walikuwa wakifurika kutoka sehemu mbalimbali za Unguja, Pemba, Mlimani na baadhi ya sehemu nyinginezo za Afrika Mashariki na Kati kwenda kusoma elimu ya dini katika madrasa hiyo. Wanafunzi wake walishika nyadhifa mbalimbali katika sehemu zao, ikiwemo Mufti Ngazija Mohamed bin Abdul, Sheikh Fatawi bin Isa aliyekuwa kadhi baada ya kuacha, Sheikh Abdallah Faisa, Sheikh Amiri Tajo Al-Shiraz naye pia alikuwa kadhi mkuu wa Zanzibar, Sheikh wa Rufiji Abdul bin Kitumba wa Ujiji Kigoma na wengi wengineo ambao nao wameweza kutoa mchango mkubwa wa kuelimisha watu elimu ya dini ya Kiislamu. Sheikh Hassan alielekea bara kwa kustakimu kwa kufanya kazi kubwa. Kuna wengine walisema kuwa kule bara aliitwa kwenda kuokoa jahazi. Kuna wengine wanasema alikwenda kwa hiari yake. Itakavyokuwa, Sheikh Hassan bin Amir alifanya kazi kubwa sana ya kusomesha, na hata pale ilipoundwa jumuiya ya The East Africa Muslim iliyokuwa chini ya ulezi wa kiongozi Mohamed Hussein Aga Khan iliyoasisiwa katika mwaka 1945, Sheikh Hassan bin Amir alikuwa katika washauri wakuu, na hata pale msafara wa kwenda Misri, Lebanon na nchi nyingine za Kiislamu kwa kutafuta msaada wa kujenga chuo kikuu cha Kiislamu, Sheikh Hassan bin Amir alichaguliwa ndiyo kiongozi wa msafara huo, huku ukijumuisha watu wengineo akiwemo Sheikh Tewa Saidi Tewa Mwenye Baraka na wengineo. Sheikh alirejeshwa Zanzibar katika mwaka 1968 kutoka bara na alirudi nyumbani bila ya ukaidi. Kurudishwa kwake hadi leo hakukujulikana, ingawa kuna fununu za kwamba inasemekana alitaka kumpindua rais aliyekuwepo madarakani Enzi hizo, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hata hivyo, alipokelewa na kupewa kazi katika mahakama ya Rahaleo, mahakama ya Suluhu. Sheikh Hassan bin Amir alifunga macho tarehe 8 Oktoba mwaka 1979 katika mtaa wa Michenzani na kuzikwa kijijini mwao Mtengani Makunduchi. Maziko yake yalikuwa ni makubwa mno. Mbali ya wakazi wa Zanzibar, watu wengine walitoka nje ya Zanzibar kwa kuja kumzika Sheikh Hassan bin Amir. Na hiyo ndio ilikuwa historia kwa ufupi ya Sheikh Hassan bin Amir aliyekuwa mufti ambaye pia alikuwa ni mmoja kati ya wanazuoni waliopambania uhuru wa Tanganyika. Hiyo ndio ilikuwa historia yake kwa ufupi, mtazamaji. Ili upate mengine mengi, endelea kufuatilia chaneli zetu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.